Sio wewe unayetusi watoto wa watu. Mungu akutumie roho ya accident upate ukilema. Kuna mtoto unaenda kuzaa mkilema. Learn how to mind your mouth. Mnafikirianga comment section. Mshaijiuliza hata sasa hivi mmeandika hapa Cindy anatusi Apondi, Cindy anatusi Apondi. You people, you think I'm okay. I'm not okay. Ni venye na pretend siwezi kutusi mtoto wake na pretend, but venye mnaniandikia Cindy is trolling your daughter, I'm not even okay. I swear. Watoto wangu hata wakwangi for the scene, but si mnaniandikia hapa anatusi mtoto najifanya tunacheka na ninyi, but I'm not okay. Na Cindy kama nenda kuzaa, I swear naweza wabebea Bible. Cindy lazima mtoto wake akue kwa wheelchair the rest of his life. Recordings. Si sahi tu mimi na yeye tumekosana. Munaandika hapa Cindy anatusi mtoto wako Apondi. I swear hiyo ni agano yangu ya Mungu. Cindy lazima mtoto wake abaki kwa wheelchair. Kama sio leo ama sio kesho. Cindy lazima wewe kiwete ionekane kwa nyumba yako. I swear to God. Huyu ni Mungu ninayeomba about two dem kutusi watoto wangu day by day. Cindy amefanya Pondi ametoka online. Na leo bado mmesema natusi mtoto. I swear. Cindy usipokuwa kilema ni mtoto wako lazima bebe kwa wheelchair. Na nimepiga mkono na musustangarie date. Date tarehe ngapi? 9. I'm tired of this lady talking about my kids day by day. Watoi wangu wako very very innocent. Cindy amefanya mtoi wangu akachokea social media. Nikanyang'anya hadi mtoi simu. Ninapata mtoto ana watch Cindy akimtusi. Mtoto amenyonana kama super drum. Mtoto sijui nini. Nikanyang'anya Pondi wangu simu na nika deactivate account. Mtoto wangu hata mnamniambianga na kwa Pondi aseme anawajibu aje, mama siwezi. Na hiyo ectopic ilikuwa ni maombi bado ya Nyakwar. Ulipata mimba ikaenda nje ya mfuko na ukasafa kwa uzi. Every mother who have a disability children, they cannot even sleep.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Siku niuma napenda. Yaani natamani enda nyoroswe tena kesho.
Besti wewe sikuelewagi. Sasa hivi ulikuwa unasema unamuombea tu asikuwa ameumia, alafu tena umegeuka.
Yaani naomba tu asikuwe ameumia lakini kesho anyoroswe tena.
Hebu guys nipatieni handout niende nikalale, ajanini na besti.
Unajua hii TikTok watu wanakuangaa. Mimi na wewe tunatoka nani? Lakini akina Cindy na Jennifer ime break record juu ya nini? Wamepigana life life.
Ama Cindy anapenda tu drama. Mi unajua zinaonanga akiwa mpole sana na shangaanga inageukanga dakika moja tu.
Amenyoroswa. Amenyoroswa. Hata watu wa comment wanamwandikia, hata akiongea na umepigwa. Asomi comment.
Wanamwandi ako live.
Comment section walikuwa wamemvamia. Unajua walikuwa watu wengi sasa somi. Kila mtu.
Nikwambie tu kitu.
Yes.
Imagine nampenda.
Sasa nijiue.
Hapana, usijiue, enda uka DJ Kinembe.
Si kila mtu na rafiki yake kwa hii app. Si wewe unampenda? Mimi hawezi ita Bravin wangu ni kiwete, nipeleke children home ni kiwete na nimpende na anabully hadi leo alikuwa na bully Apondi kwa comment section, wanamuuliza Apondi, hata kuna dem ameandika hapo Apondi is very very beautiful. Abully Apondi 24/7. Sasa yeye alikuwa na bully mtoto wangu, si mimi, simpendi.
Ni venye huyu mtoto wako ya Mashir hujawahi sikia TikTok anamkanyaga. Siku hiyo ndio utablock huyu mtu na uforget.
Wacha nikwambie. Guys, nipatieni.
Have you ever na ndio nakupenda. Have you ever hear me talking about people children? Ushainisikia? Hata venye amebully Apondi. Umeona nimerespond na mtoto wake. Unajiuliza mbona alipata ectopic pregnant? Ile ectopic iko kwa normal. Si ni God anamchapa na Cindy hawezi zaa mtoto. Cindy is not going to get a birth to the children. And I swear to you, Emachir. Na Cindy akizaa ectopic ingine ya ngapi? Alafu ya tatu mimba inatolewa kabisa. Cindy is not going to get birth. Mnaonaga huu Mungu, nyinyi mnacheza na huu Mungu.
Bestie.
Ah, sikuangalia, nakwambia ukweli baby girl. Learn how to shut your mouth. Don't insult people kids when you are in this world. Mnaweza onanga ni vitu za kawaida, lakini God is control. Kuna siku huyo mtoto wako moja mwenye unashinda hapo ukiongelelea na watoto wa watu viwete, Mungu aende akakunyima mtoto kabisa. Na kama unataka kujua God ashaanza control, mbona alishika mimba ikaenda nyumba ya mfuko? Amebaki na one chances ya pregnant. I can't lie to you. Ectopic inakuanga ni mara ngapi? Mara ya kwanza hiyo mfuko imetolewa, amebaki na one chances. Na sipochunga kama atapata mtoto, mtoto atatoka kama kuma. Mtoto anatoka kitu ingine, si amedharau watu, kila mtoto ni kilema. Mungu anaenda kupea mtoto mwenye Cindy atalisha the rest of his life akiwa kwa wheelchair. Leo ni tarehe ngapi? Saa 9:48. Cindy anaenda kuzaa mtoto mwenye hatawahi toka kwa wheelchair. Through the mouth of Cindy. Cindy troll the women who have children with disability. Wewe umejishika hivi, enda Facebook uone Cindy akitusi mtoto wangu Bravin. Enda. You think I am lying to you? Enda Facebook. Sijui nitakutumia hiyo link. Uenda uone Cindy akiita Bravin, nichukue Bravin wangu nipeleke kwa nyumba ya watoto wenye watembei. My only huyu mtoto wangu mdogo. Na Pondi ametukanwa hadi leo. And you want Cindy ale mtoto ako normal wheelchair hadi the rest of his life. Lazima Cindy aonje hiyo kenye watu wa mama wanapitia wakilea watoto wa matima in the living God. I'm telling you the truth. Na tuko na wewe hapa hii TikTok. Kama atashika mimba ya sio ectopic, wallahi utaniambia Cindy amezaa mtoto mwenye anakaa, atakuwa anatema mate the rest of his life. Sikudanganyi. I swear, mark my word. Na siku moja utaniambia Cindy amepata mtoto na mtoto ako kwa wheelchair. Na asante sana, good night. Enda ukalale dada yangu.
Ah, acha niongee na Lola.
Ongea na Lola alafu enda ukalale. Wacha nyakuwa. Utajua nakwambia ukweli we madam. Na ndio nawaambianga hata comment section, if you will never get a child, don't talk about. I'm telling you the truth. Kama hebu nitoe hii emoji. Na nawarudilia. Siku moja mtapigia mamangu simu muulize ulizaa mtoto mwenye anakaa aje. I'm telling you the truth. If you are a woman watching my life, you will never get a bath. Na unajua vizuri sana ushaipanua mdomo ukitusi watoto vilema. Haukuli. Kama sio wewe, Mungu atakupatia roho ya road accident, ukue kilema. Kuna mtoto wako anakuja anaenda kukua kilema. Kama sio wewe unayetusi watoto wa watu, Mungu akutumie roho ya accident upate ukilema. Kuna mtoto unaenda kuzaa mkilema. Learn how to mind your mouth. Mnafikirianga comment section. Mshaijiuliza hata sasa hivi mmeandika hapa Cindy anatusi Apondi, Cindy anatusi Apondi. You people, you think I'm okay. I'm not okay. Ni venye na pretend siwezi kutusi mtoto wake. Na pretend. But venye mnaniandikia Cindy is trolling your daughter, I'm not even okay. I swear. Watoto wangu hata wakwangi for the scene, but si mnaniandikia hapa anatusi mtoto. Najifanya tunacheka na nyinyi, but I'm not okay. Na Cindy kama nenda kuzaa, I swear naweza wabebea Bible. Cindy lazima mtoto wake akue kwa wheelchair the rest of his life. Recordings.
Tu mimi na yeye tumekosana. Munaandika hapa Cindy anatusi mtoto wako Apondi. I swear hiyo ni agano yangu ya Mungu. Cindy lazima mtoto wake abaki kwa wheelchair. Kama sio leo ama sio kesho. Cindy lazima wewe kiwete ionekane kwa nyumba yako. I swear to God. Huu ni Mungu ninayeomba about two dem kutusi watoto wangu day by day. Cindy amefanya Pondi ametoka online. Na leo bado mmesema anatusi mtoto. I swear. Cindy usipokuwa kilema, ni mtoto wako lazima bebe kwa wheelchair. Na nimepiga mkono na musustangarie date. Date tarehe ngapi? 9. I'm tired of this lady talking about my kids day by day. Watoi wangu wako very very innocent. Cindy amefanya mtoi wangu akachukia social media. Nikanyang'anya hadi mtoi simu. Ninapata mtoto ana watch Cindy akimtusi. Mtoto amenyonona kama super drum. Mtoto sijui nini. Nikanyang'anya Pondi wangu simu na nika deactivate account. Mtoto wangu hata mnamniambianga na kwa Pondi aseme anawajibu aje, mama siwezi. Na hiyo ectopic ilikuwa ni maombi bado ya Nyakwar. Ulipata mimba ikaenda nje ya mfuko na ukasuffer kwa uzi. Every mother who have a disability children, they cannot even sleep. Na kama ni wewe unaye Mungu naye jibu maombi ya watu. Huu mwanamke kama akose kuzaa, hamumpatie the rest of his life, ajue venye kulea kiwete ni ngumu. Cindy alitusi Bravin hadi kuna mwimbaji alikuwa anaitwa sijui nani, mwimbaji mkubwa sana Kenya, alimwandikia, huyu ni mtoto wa Nyakwar unatukana, huyu ni mtoto wa Nyakwar una troll kwa Facebook. Let us watch and see. Hiyo juzi ectopic imetoka na sasa you are going to get a man with money in your life. That man is going to request you for the child. Na huyu mtu atakuacha juu ya kukosa kumzalia. Na ukipata mtoto lazima uenjoy mtoto kiwete. We are mothers and we are not happy. Sio kila mwanamke anaonanga mtoto mwenye ako kwa wheelchair. Sio kila, do you know hao watoto vilema, their mothers don't even sleep. Me, Bravin can talk. Bravin can say hi my mommy. Na akiwa naoma I can't sleep. What about the mother mwenye analea mtoto wake kwa wheelchair, mtoto aongei na ni hivyo every day, every day. Huyu baba hata hawezi oga, hawezi lala because ako na mtoto kilema. Mimi huyu wangu can wake up and come and show me and go to school. What about huyu mama mwenye mtoi wake ako kwa wheelchair? Wewe lazima ulipe. Hii dunia naye lazima ulipe, baby girl, you are going to pay. Hatujui ni siku gani, lakini lazima ulipe. And I repeat it again, Cindy is going to pay. Wewe naye lazima ulipe. Hey, kwanza through watoto wangu. Sahii amepigwa Murang'a, lakini Apondi is in the mix. Comment section anacharaza Pondi vibaya. This lady is going to pay. Amen. She is going to pay. Thank you. Na muangalie saa na date. You are not God. Utajua ni mimi ni God. I'm not God. Ujue ectopic ilienda wapi? I'm not God. Muulize ectopic ilienda wapi? Mnaonanga amjui mimi nyanya yangu alikuwa mwenda wazimu. Nilikuwa nyanya yangu anafungwa na kamba. You people, you don't know. Endeleeni kutusi watu hii TikTok na watoto wao. I'm not God. Si ndio? I'm not God, but God is going to receive my prayers. Lazima lee kiwete, hiyo nayo ni kweli. Kiwete naye Cindy lazima ulee. You are not God. Cindy naye lazima unalea kiwete kwa nyumba yako. Tena atakuwa na mwaga mate na Mungu anaenda kupatia mtoto mwenye kichwa ni kubwa kama super drum.
You are going, lazima wewe ulee kiwete Cindy. Lazima. Lazima. Kama uombi watu msamaha, utaomba. Si unaona umepigwa kama burukenge. Umepigwa. Mtu anabingirishwa kama paka. Umepigwa. Na hiyo kupigwa juzi ni ectopic. Na bado unaita watoto wa watu viwete. And you are getting children. You want God to bless you. God will never bless any woman who is talking shit about the kids of the people. Hakuna siku Mungu atawahi allow muende mukakanyage malaika za watu. Huu mtoto unashinda ukimtukana ni malaika hata juu anything. So God will not allow you to insult angels in the earth. Nyinyi hamjui, nyinyi wewe unapanua mdomo na hiyo kuma yako kikapu unaongea shit. Za mtoto, juu mimi najua mwenye mnatype hapa muna watoto. Za mtoto kiwete na mtu wa mtusi ndio ujue the painful ya kulea kiwete. Ndio kwa maana umeenda kwa matanga umenyoroswa kama punda, umenyoroswa. Unapitia tu magumu, operation ectopic. 1 month later umepigwa. Uko na bado man, uko na bado man. Hey, endeleeni kuongea shit about people kids. Mimi hata unipe bangi, unipe pombe nilewe namna gani, I will never talk about people kids. I will never. I will never. Nitakutusi, but I will never involving your kids in our fight. Fight yoyote, I respect your kids. Any fight. I will never talk shit about your kids. I will never, never talk shit about your kids. Na kama ni wewe unajiamini, mbona mna involvingi watoto? Mbona usinitusi mimi personally Nyakwar? Mbona lazima Bondi? Mbona lazima Bravin? Mbona lazima Kilema? Mbona watoto wa Nyakwar Kilema? Mbona mtoto amenona? Mtoto wangu amenona because ana stress. Lakini we lazima ulee yatima, hata kama TikTok inafungwa leo. Oneni venye alinyora.
Weka mawe. Sasa
Besti, piga, piga kama ng'ombe. Ndio hii, ua. Ua besti. Besti ua. Nyorosa. Nyorosa, nyorosa. Nyorosa. Nyorosa.
Sasa
Besti nyorosa.
watu wanajuana kivyao, wacha wapigane.
Bingirika. Ndio huyo, pungulu. Nyorosa. Nyorosa.
Wanajuana kivyao.
Nyorosa Meru. Piga buzi. Piga. Nyorosa. Na suruali ya shilingi 30.
Sisi potea na hizi vita.
Hey. Besti, asante kwa kumpiga on my behalf. Hey, umenyorosa. Besti, asante kwa kumpiga on my behalf. Hey, hebu tena ni watch. King Master ndiye amepost. Nyorosa tena. Ndio hiyo, wacha niweke volume. Nyororosa. Besti nyorosa.
Watu wanajuana kivyao, wacha wapigane.
Nyorosa. Iwuora ipidha koso ang'o tiga terme.
Hawa watu wanajuana kivyao.
Iwuora ichulo naga ot. Nyorosa. Nyorosa. Ona huyu kondoo. Penda punguza shavu, imejaa konyagi. Hebu ni kuzoom. Mini Tainon. Unakaa tu kama ile doli yenye inajiita Cocomelon. Go and see your face. Mama Tylon, enda ujione venye unakaa kama Cocomelon. Kwi, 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 kwi. Ushaona ile doli inaongea hivi kwa TV. Cocomelon, kwi, kwi, kwi. Hauna tofauti na Cocomelon. Anaitwa Mama Tylon. Dhako modhiek kater Cindy. Umeoza kama kuma ya Cindy. Ati Mama Telio, enda kunya konyagi. Upasuke kuma huko malaya. Yes. Kwanza wacha ni, hey.
Comment section. Hey. Apigwa.
Mambo,
Poa sana.
anasalimia msichana. Salimia Nyakwar. Nani unasalimika huko?
Sawa.
Nani unasalimika huko?
Anita, Anita tucheke, Anita tucheke. Sema mambo boss.
Mambo. Mbona kuna warning?
Nitoe?
Are you okay?
Why not?
Na kama mwenye analia mtu mwenye ako depressed.
But unilishi. Kulia yangu inakusaidia na nini na unilipi rent?
Unajuaje kama leo ningekulipia?
Utoe wapi pesa na umewekwa? Wewe kama sio wa mama singekuwa League D.
Na si wewe ni mumama, sikuje pia uniweke mbwa hii.
Mi siwezi kukuweka. Wewe unaniambia nini kama nilikuwa nalia? Wewe kama sio wa mama kukuweka, si ungekuwa League D. Anyway, tuwake hizo juu najua pia wewe unaweza nicharaza na siwezi catch. Uko aje mtoto wetu?
Niko poa. Hiyo ukuniambia nimewekwa hiyo ni kunicharaza?
Ah, wewe ni best yangu. Hata juzi ulinicharaza na nikakuwa tu sawa.
Sio ni kuniambia ukweli. Kumbe huyu ni Mkenya huyu mwenye anasalimia hapa. Kumbe huyu amani. Mbona ameweka jina ya nini ya
Si ni bwana ya Recho ule mwenye waliachana na Recho, si ni Jabila?
Echo tu.
Eh, si ni ule alikuwa anakujanga na dinya Recho Kenya, lakini walikosananga sasa Recho ako na mwingine. Eh. Yeah.
Okay. So wali walikosana.
Umjui? Umjui? Umjui?
Simujui.
Si ni Jabila, hujui Jabila?
Sometimes unajua kwa hii platform nakuwa random most of the time. Sijuagi maneno hizi.
Si huyu ni Jabila ule mwenye walikosananga.
Lakini jina Jabiro nishaisikia.
Eh, huyo.
Wow.
Yeah.
Anyway, mimi sina ubaya akikusema kweli.
Hata mimi sina ubaya. Eh, uko aje lakini mumetembea poa kutoka Matanga?
Mimi sikuenda matanga.
Ulienda.
I swear.
Eh, Frank, nimeona video yako ukiwa Matanga.
Mimi siku aki singemake kwenda, nilikuwa na shughuli leo. Singeenda, lakini si mlienda mkatuwakilisha yenye mlienda. Wewe si ulikuwa?
Oh, kukua.
Wewe ulikuwa by the way?
Eh.
Na mbona unasema nilikuwa na huku niona?
Si nasema mbona tu kumiti tusalimiane. Kwani ulikuwa umekaa na wapi?
Sikuwa. Aki I wish ningekuwa. Sikuwa, nilikuwa busy aki 1 2 1 2. Ni vile ilikujaga na Tuesday lakini ilikuwa ni Wednesday, Tuesday. Ilikujaga Tuesday na ingekuwa Monday ningekuja, lakini sasa Tuesday nilikuwa nimeshika.
Yeah, wali nini waliweka Tuesday siku watu wako kazi.
Exactly. Otherwise I'm happy to see you.
I'm happy to see you too, my brother.
Thank you. Tutafanya nini tukule nyama?
Yeah. Sijui ni lini. By the way, tukule nyama lini nani? Frank. Juu Saturday niko na appointment na demu wa Facebook.
One of the Tutapangana, sisi tuko tu hapa kwa hizi streets.
Wewe ni mtoto wetu, tuko kwa street.
Eh.
May God bless you so much. Thank you. Ulikuwa unacheza game?
Hata nilikuwa naongea tu na watu hapa.
Sawa, wewe pika tu story tutaongea. Mungu akubariki sana.
Sawa, wewe pia mimi mbarikiwa na huyo Jabiro ex boyfriend wako.
Wacha nibaki na Jabilo.
Okay, bye bye.
Bye.
Ah, Nyakwar vipi?
Eh, Jabilo dong mama cha orodhi. Hebu kuja na sura. Mimi ukikuja na hii sikuongeleshi. Jabilo kuja na sura.
Sasa nataka nirekodiwe hapa. Eh?
Eh,
Mm.
uliona venye amechapwa?
Ndio naangalia angalia mavideo saa hii. Sijakuwa online.
Umeona venye amebingirika kama paka. Yaani mtu anazeeka akiwa 25 years old. Mungu siku hizi anazeesha watu wakiwa 25. Na wewe unatusi wakina Nyakwar. Na wakina Nyakwar wana glow at their age. Wewe umezeekea 25 years old unabingirika kama pipa. E Jabilo rodhe. Ule Mumeru Jabilo ni mnoma.
Eke moda.
Nimeona video.
Ineno.
Aneno.
Orode. Dabilo siku hizi unatomba huu mama mwenye amepanda juu.
Hapana. Siku hizi sina mtu Nyakwar, sina mtu.
Na huyu Bani.
Nimetomwa na nani?
Bani wewe pia unapenda kusimpia wanaume.
Mimi sijasimp kwa mtu yoyote, usinianze wewe. Mimi sijasimpia mtu.
Ona. Jabilo uko poa?
Mimi niko poa sana Nyakwar.
Nyakwar.
Jabilo, dakika moja nakuchukua.
Sasa unaenda
Hebu ni request tena dakika moja. Nili, hebu ni request. Ni request nikwambie kitu. Walikuwa wanapigana nini Nyakwar? Wacha nikuonyeshe ujue walikuwa wanapigania nini. Let me show you my love. Haukukuwa online. Unajua timu Nyakwar si huenda kazi. So maybe ulikuwa job. Ndio hii. Ilianza hivi.
Sasa wacha watu wanajuana kivyao, wacha wapigane.
Ona venye alirusha kama takataka. Mwanamke amekuwa takataka kwa kudinywa, umekuwa takataka hadi kwa kupigwa. Hivyo ndio walianza, umeona? Hey, Nelly, tuma request nikwambie kitu. Ako wapi Nelly? Nelly? Nelly?
Yes, babe.
Hey, babe, kuna mwanaume jana akakuja hapa level 40.
Hey.
Akanidie mambo poa.
Eh.
Kuna dem nilikuona kwa live yake, nikamuuliza mgani?
Uongee polepole usishout.
Yeah, nikamuuliza dem gani?
Eh.
Akaniambia ni dem mwingine. Kuna siku nilikuwa napita mahali na gari huko US.
Eh.
Nikamwona mahali.
Eh.
So nilishindwa kumuita na jana nimekuona kwake.
Eh.
Na mdai. Nikamwambia he, huyo dem kweli ni wa Mamboro because ni demu wangu. Akaniambia unasema ukweli, nikamwambia mimi sijui. Akaniambia nikutumie picha zake. Nikutumie?
Eh.
Tu yangu.
Jina yake.
Mbona hutaki nikutumie picha?
Haya, wacha utanitumia picha basi.
Leo.
Si nitaku-DM, si niko na namba yako.
Haya, nitumie namba yako nikutumie picha zake uone venye anakaa. Lakini babe usimuongeleshe vibaya. Yeah.
Sasa Nyakwar, wacha nikwambie.
Ambia.
Mimi jana nimeona ile kivideo cha Nyakwar nani cha Jennifer.
Yeah.
Kumbe Jennifer kako na nguvu tu hivyo.
Amenyorosha huyo mama.
Uliona vile alimfuruta, alimrusha juu. Ria.
Babe, huyo sio mtoto. Ule mama alisahau na age yake. Ule ni mama. Huwezi pata mwanamke ako 25 years na anakaa Probox. Ule ni mama. Ule ni mama tu wa 80 years. She's not young. She's not young.
Aki Nyakwar, acha nikwambie.
Yeah, she's not young. She's not young. Hiyo ni kweli.
Unasema Jennifer si she's not young?
Jennifer amepiga huyo mwanamke, that woman is not young, babe.
Lakini ile ilikuwa nini vizuri, ile DJ Afro ilikuwa poa.
Hey, Ajuza amekamata hapa. Urundo rundo. Hurra, nitafurahi. Unajua watu wa Cindy wako hapo wanafikiria mimi nawaogopa. Nitafurahi.
Mimi alikuwa ananiletea, ukumbuke ile siku alikuwa anataka aniletee unyef nyef.
Hadi akakublock. Nikamuuliza una block mtulishi.
Wacha nikwambie nani Nyakwar, ule dem alini blocking kwa live yake ile time alikuwa anahamia kwa ile nyumba mpya. Na aliniblock Yes, aliniblock sababu nimeingia kwa live then akasema ahami na vitu zile mzee anataka vitu mpya, watu wakae chini wajue vile watamnunulia fridge.
Oh, ndiye alikublock wewe?
Na mimi nikajibu hapo nijikute hivyo tu, akaniblock.
But I didn't mean anything. Unajua kuna ile comment section tutajoke,
Oh, ndio wewe pia ukakasirika akakuunblock na ukaenda ukamblock tena.
Exactly vile aliona nikigift Joffrey nika accept. Hata sio mimi ndio nili accept, kuna mtu mwenye ana accessing account yangu akaniambia kuna watu fulani wamekurequest ni nini, nikamwambia wa accept. Akasema na sina kumbuka ukiniambia uliblokiwanga na huyu, nikamwambia by the way aliniblock. Akamuumisha, nikamwambia ni sawa, sasa ningedu.
So hiyo siku uligift, unajua hiyo siku Geoffrey akigiftiwa alikuwa anaenda anafinya gifter anafollow.
Ana request.
Anafinya gifter, alikuwa ana request gifters wa Geoffrey. Mwenye alikuwa na gift Geoffrey anaenda ana follow. Akapata wewe umempiga block.
Ndio hiyo sasa alikuwa na go through akiangalia how ma gifters aone wako wapi wamemuaccept, akaona nimemuaccept and then nikamrudishia block. So hiyo kitu ilimuuma na alienda akanitafuta na sudo, akaona bado I'm still on. Unaona? So sometimes
Acha nikwambie
vitu zingine unaacha. Yeah.
Huyo bado hajapigwa. Huyo bado atapigwa.
Alini block mpaka kwa Acholi. Unakumbukanga ule Acholi mwenye alikuwa anagroishia account?
Eh.
Traditional Acholi. Eh, alini blocking huko na mi reason sijui.
Na siku hizi sioni Acholi kwake.
Ai, siku hizi Acholi hakuji huko.
Kwa nini?
I don't know.
Ama ni Acholi alikuwa na birthday na hakuenda kumpelekea Lion na Acholi alimpatia 500,000.
I maybe. So unajua watu wanakuanga hivyo wao nani Nigeria, right?
Ni kama. Lakini wacha nikwambie babe. Huyo mwanamke lakini lazima naye apitie. Sikudanganya. Kupitia naye bado atapata, lazima atapitia. I can't lie to you. She will face the consequences.
Yeah.
Lazima. Huyu mwanamke lazima atapitia. Hiyo naye nitakwambia ukweli.
But sasa si unajua alikuwa ameanzisha huyu demu uchokozi tu. Jennifer, imagine she was very innocent. Akaanza tu kumchokoza akisema Jennifer amemwita malaya, na Jennifer nilikuwa nasikia akiconversa na alikuwa anaongelesha na mtu mwingine hapo.
Ndugu, kwani wewe ni nani kuniambia nisianze? Unaongea na Nyakwar mwenye ako na kichwa maji kama nyanya yake mwenye alikufa akiwa mwenda wazimu. Mimi Nyakwar mwenyewe I'm not even doing well in my head. Eh?
You're not in your senses.
Mimi mwenye nimewahi kuvuta bangi na si moshi inatokea kwa kinembe. Niogope mtu. Hey, pengine wewe sio mimi. Sio mimi. Wewe ndio pengine uogope but si mimi. Okabiwe. Huyu lazima abebe mtoto kiwete kwa wheelchair. Dogo. Si jina yako ni dogo. Odhi ting'o nyathi e wheelchair konyuolo to kapok kamano to Nyasaye dhi tuone nyathi the rest of its life. Dong' anyisi. Dong' Nyasaye dhi tuone nyathi nyaka okwa dhano ng'uono. To kok okwa dhano ng'uono to nyaka oting' nyathi wheelchair kata odhi koso nyuol completely. Sema nini?
But sasa Nyakwar kutukana akisema nani yako na mtoto kilema, was that necessary?
Si hata ametusi Apondi kwa hiyo conversation. Si comment ilikuwa ananiambia hapa, Cindy sahi amegeuka anakanyaga mtoto wako. Si comment ilikuwa ananiambia hapa anatusi mtoto.
Hiyo ni mbaya, mbaya kabisa.
Niliwachana na huyo mama. Huyo mama naye lazima apitie.
Atapitia.
Leo unajua hata ni God because of why Nelly. Alikuwa anataka kwenda kuaibisha Liz kwa matanga.
Really?
Alikuwa anaenda Zoom nyumba. Azum amekosa chakula. Ndio akaanza kunyoroshwa kabla aanze kufungua live yake aropoke. Ndio akapigwa hadi amesahau alikuwa anike Liz.
Hapo kwa chakula walisema, alicomplain, alisema kama angekuwa amekula chapati na chai angeumia.
Wote walikuwa njaa juu hata Jennifer hakuwa amekula. No, ni God tu alikuwa anataka Cindy achapwe kwa burial.
Yeah.
Ni God.
Mi najitayarisha, nataka niende job.
Uko aje?
Poa sana.
Yaani unajua nikiingia live narudi, sijakuwa nakuwa busy leo.
Umekuwa busy?
Eh, nilikuwa na wageni so sijakaa live. Naingia nikita. Nilikuacha I think nikiwa ukiwa na Emma.
Hey, Emma sijui anaenda kuongea na demu yake.
Oh. Umeshikwa na homa?
Masi huyo dem ako na mdomo sana Masi. Wacha pigwe tu. Wacha. Ni dem ama ni amezeeka akiwa 25 old. Ni mzee mwenye amezeeka kabla afike 30. Anaitwa Cindy wa kuzeeka akiwa 25 years old. God amekuzeesha 25 kabla ukanyage 30. Muelewi hii kitu. Mungu anaweza akakuzeesha kabla ufike 30 years. So Cindy amezeeshwa akiwa 25, ashazeeka. Amezeeka akiwa 25 years old, ashazeeka. So Nell, you enda job alafu nitakudm kwa hii namba.
Haina shida.
Sawa mama.
I love you.
I love you babe.
So ulisema undwe?
Eh,
Nilikuwa mambo.
poa.
Niko. Niambie uko poa mama. Mbona uko mbona uko red?
Niko poa Remi.
Nitumie inbox namba yako nataka nikutumanie kitu, utatumia watu 5, watu kama watano 200 200, alafu ile nyingi nitabaki yako. Ni inbox namba yako please.
Remi unakuanga na namba yangu, si ndio?
Sis, wacha nishike hii simu, taongea nawe
Hii naona kunipea huwa nafanya tu
Sawa, shika alafu kama my love, sawa.
baadaye. Exactly. Kama utakuwa ndaingia, kama sitakuwa ndakufollow.
Haya.
Eh.
Bwana Remi, siko namba yangu babe, 0726.
Haujawahi kunipea, huwa nafanya tu ukiingia na kama unataka tusaidie watu na watu.
This is not your first time kutumia watu pesa hapa. Umewahi tumia watu pesa hapa, unakumbuka?
Nyakwar hapana. Nikikuja kupeana huwa napeana, lakini ni kama mtu anasaidiwa na ile namba ya yule mtu, si yako, sijai kupata namba yako.
Hujawahi? Oh, yangu na oh, unasaidianga so unataka kunibless nikupee saa hii uandike.
Sasa ngoja nichukue hapo hivi niandike. Hata ngoja nini kutumane tu direct, ngoja.
Sawa. Haya.
Yeah. Ngoja kunipea namba yako. Lakini na milioni
Unaona sisi ni marafiki.
nimefurahi kale kama mama kametengenezwa.
Ametengenezwa watoto wetu.
Mimi ndo nimeamka nimeona video.
Ametengenezwa na hiyo matako yake kama pipa.
Na ile bike afadhali angekuwa kuvaa suruali.
Baika ya shilingi 10. Na wewe ni celeb. Watu wake wanaandika ni star. Uko star. Watu wake hata wajui.
Lakini naye ndo atafunga mdomo wake, anapenda kutukana watu.
Hi babes.
Yaani kama wapendi kushindwa.
Hi babes. Tulikuwa FYP, si ndio?
Anipatie namba. Wako anipe namba.
0726
0726
057
050.
422. Babes ulikuwa FYP.
Hebu anza. Hebu anza 0726 26
26 057
057
422 422.
42. Okay.
Ulikuwa FYP, si ndio? Acha tuone venye itakuwa. Sawa. So comment section mimi mnajua eti Chicha alimzoom kwa
Caroline Auma, ndio? Caroline Auma.
Caroline Auma babes. Chicha anazoomingi watu kwa matanga.
Utanini only two, five people alafu nyingine ni yako.
Wacha nipe. Thank you my love. Thank you. Ai Dani, hiyo vita imejaa kwa media hadi Facebook.
Imagine nimeamka nikaingia Facebook nikaona Na ukaona vile amesukumwa kama mtungi. Sasa wajua sikuwa nimeelewa kama ni Jennifer ndo amepigana naye. Sasa nikasema acha niingie, nini ndo nimepatana live yako nasikia.
Ni aje Dani? Hadi WhatsApp wananiuliza Nyakwar, huyu ni nani? Nawaambia kati Nyakwar huyu ni nani umepost? Nimepost akinyoroshwa.
Nilikuwa nimenyita kama ni Jennifer ndo amemtengeneza. Wa, ni kubaya. Huu mwaka tutafika mbinguni tumechoka.
Mfanye kemoda. Amemnyorosha.
Tutafika mbinguni kwa tumechoka.
Wacheni niwaambie venye mnaitanga Cindy ni star. Kila mtu ako na watu wake wenye wanampenda venye ako. Venye watu wa Cindy mnakuja hapa kutype.
Alafu
Ndio kwa watu wa Nyakwar pia wanakwanga huko wakimchamba.
Nyakwar, nimesikia kuna video nimepata
So hakuna kuogopana hii hapa. Unaona venye mnakuja hapa kumdefend. Kuna watu wangu wako kwake wananidefend.
Nyakwar.
Hatuogopi hapa.
Nyakwar, nimepatana na video ati ameposti kwa kuna msichana sijui kama alikuwa pengine anataka yule msichana anasema Jennifer amekuja hapa anataka yule Cindy anasema nitampiga makofi mawili kama ni mimi. Few moments later
Si alikuwa anasema atapiga Jennifer makofi ya mawili, hakujua atapigwa. Na umeona mali yenyewe akienda na akirudi. Blogger wanaandika before and after.
Anaokota mawe.
After hii muongo yote.
Sai.
Wacha nikuweke Cindy kwa green screen.
Kusota kusota.
Ngoja.
Mweka niko
Kusota kusota.
Hebu toka.
Ingia ndani.
Na hii nguo hadi imetoboka kwani imemwagiwa asidi ama nini mbaya Nyakwar? Hiyo dress nini?
Wow.
Na Nyakwar, wigi ilienda wapi?
Si hapo.
Nani alikuwa ameshikilia kwa mkono hujaona kwa video? Nani alikuwa ameshikilia kwa mkono?
Alishika mkono.
Eh.
Hiyo ndo amepiga bendova kama vile anampigia Janabi.
Watu wanakuwa tucheke kabla sabiri ndio huyu.
Ah, jamani. Hey.
We, lakini Nyakwar bingiri bingiri nimeona hapa.
Imagine vile ameteremka kama mtungi.
Amenyorosha.
Amenyoroshwa.
Amenyorosha.
Mtungi ya
Eh, unajua Jennifer ni kama alifanya wa, alafu kungulu kungulu kungulu. Tumepata kule chini alafu akakutoa tako mwa.
Anasema amepigwa kwa sababu ati alikuwa hajakula mara sijui
Hapana, wana hii matangu na pilau bwana.
hamna, anasema amepewa maembe, amesema amepewa maembe au
Nyox. Nyox.
Eh?
Tuambie Mmeru amenyorosa.
Mumeru achana na yeye. Nakwambia Mumeru alikasirika. Unajua Mumeru alikasirika mpaka akaanza kutetemeka mdomo.
Alafu ona Nyox. Wig ilikuwa ya 30,000. Wig ilienda.
Nakwambia wigi wenye ameona vio video, nani Jennifer mara ya kwanza alikuwa ameshikilia wigi na mkono.
kumbe huwa kana mdomo tu kwa social media, kumbe akawezani.
Ana nguvu. Wewe ati Nyox.
Ametoka kusema kweli broki broki.
Eh?
Ati sisi ni timu 25 years old. Oneni mama yenu.
Ah, amesema ni 20,
Oneni Probox wenu.
Probox.
Team 25 years old.
sahii amesema ni 20,
Ndio huyu nyinyi hapa.
amesema ana turn 26
Lakini
Ndio hii mama yenyu. Team 26.
Nyakwar ka Jennifer ni kembamba lakini kalitwangala twangala.
na kila siku
Ona nguo venye liraruka, sijui nguo ilikuwa ya 30 bob.
Hapa alikuwa anafanya nini?
Ona mgongo.
Alafu
Mgongo inakaa kama super drum.
Nyakwar vile amekueleza
Ameundwa. Team 25 years old, kujeni mtu wenyu.
Wah. Ah.
25 years anatwango na ajusa.
Naye atakoma raundi hii. Huu mdomo naona atapunguza.
Alafu Nyakwar, wakati nilikuwa naona Jennifer anakuelezea hiyo story ati yeye alikuwa yani alikuwa huko juu. Sasa Jennifer akasema simfikii. Sasa akatungulishwa mpaka kule chini tena.
Si hapo ni penye kuamuka ilimshinda. Alikuwa anamuka kama mzee Kobe. Na Nyox, ujue Jennifer hata hakumrarulia nguo, nguo yake iliraruliwa na mawe.
Cindy ataweka wapi sura yake Cindy?
Malaya kiherehere. Mtu ameweka hadi Christmas tree kwa kuma bado hajapigwa wewe. Amenyoroswa.
Hadi kwa unajua pale ana viatu.
Ana si viatu ilikuwa ile silipa.
Viatu ilikuwa slippers we.
Sijui ilikatika.
Na nimeona
Alipata kwa nini?
Ati naenda Saria, naishi kwa maisonette.
anokota mawe. Nimeona anokota mawe.
Ona Nyox, oneni Mama Aria.
Alipata kwa mto.
Wakina Mama Aria na wakina Ambare. Sasa huyu ni nani kwa msituni?
Amepiga bendo.
Mimi ninaendesha aria. Niko na masone.
Anapiga Janabi bendova.
Cindy imetwanga.
Nyox hapo ni after kunyoroswa, Mama Aria alinyoroshwa.
Nyakwar, umerudia hiyo video ukaona vile alirudishwa kuanzia pale juu kwa mlima akapigishwa mbingiri mbili ngwa ngwa ngwa, ni pingiri pingiri.
Na after kupigwa kichwa karibu ama mi naona kesho atamka kama yuko kilitimamu. Na venye alienda kwa hiyo venye alienda hiyo burial kama nakaa mzungu, alipigwa hadi akarudi akiwa Mwafrika.
Hapana, kesho nimeona kuna jamani Nyakwar, kuna roho mbaya huku wamepost before and after.
We watu wanaandika hivyo before and after. Amenyoroshwa.
Amepigwa, amepigwa. Amepigwa.
Hebu ona venye ameinama. Mimi ni sitaki. Mimi sitaki.
Alafu hii nini si mbona inatoka?
Na kofia ya Mama Aria. Mimi naendesha Aria.
Mama Aria na maisonette.
Wewe unaendesha takataka. Unaniambia nini na mkebe? Ndio huyu umepigwa wewe Mama Aria. Mama Aria ndio hiyo nguo yako ya 30 bob amerarua.
Nyakwar, Mama Aria ni kama hapendi kuona mwenzake. Nimesikia anasema amekuja na Benz, ameletwa na
Hiyo Mercedes kwanza ilimuuma.
Benz.
Kwanza akiona things nini hiyo sunroof inamuuma akasema huyu lazima nimekuwa wanted. Lakini pia Kolo alichochea pia Nyakwar.
Hiyo gari ilifanya hata akapiga Jennifer. I think ni hiyo gari.
Kolo pia alichochea, alikuwa hapo kwa hiyo video unasikia, amewekeana beef kwa muda mrefu, wacha wapigane wauane.
Kola alikuwa anataka tu kuanika Cindy. Juu Kola angekuwa rafiki angemprotect. Si Kola ndiye alipost Cindy mara ya kwanza.
Exactly.
Kumaanisha hata Kola mpendi.
Ampendi.
Cindy hapendi na watu wengi. Cindy hapendi
Kola ndiye
Lakini
watu wengi.
amepost, kumaanisha Kola mtaki.
Jennifer, I will hire you.
Hadi Kola akasema Cindy alivaa suruali ya shilingi 10. Kola amemkanyaga kwanza. Kola mtaki. Hadi Evans wao amemwambia aje Cindy, mara watu wakutaki sijui nini nini. Jifunze kuishi na watu. Kola mwenyewe ameweka karibu na mtaki.
Na Cindy hapendwi, Cindy hapendwi na watu. Lakini ni ile kelele yake. At least wakwe humble.
Nakuya,
Yani
Atuliomba popi hiyo kofia.
unajua kelele yake nini? Anapendanga kuambia watu unaniambia nini na una haria.
una hari passionate.
Amenyoroswa. Alafu unajua alizeeka akiwa 25. Hebu muone.
Unamzeesha jamani, ako 23.
Ona venye amepiga mdomo nafikiri ameenda kwa mganga kuswim kwa ile river yao ya nyumbani.
Na macho yako imefanana na mgongo.
Si macho yake na mgongo ni same.
Nyakwaru, umeona hiyo video ya kupingiri pingiri?
Si nikuplayie.
Play, play tuone, play tuone.
Wacha nikuplayie hiyo ya bengere bengere uone.
Play hiyo, hiyo.
Si ndio hii?
Siko ubaya lakini we.
Ametusi mtoto wangu mwenye yuko kwa hii scene. Wacha nikutumie picha ndio hii.
Lakini nyie wenyewe na Jennifer mtawapatia na wasendi kesho.
Hii nyingine hii yenye Jennifer alikuwa amenini.
Hii yale ya kupigwa kushigwa wigi mwa, alafu wigi ikaanguka na Jennifer kwa kichwa. Alafu akaenda ngwi ngwi ngwi, alafu Jennifer akampata pale chini, akampandilia juu mwa.
Wanasema nini babe? Huyu amepigwa.
Na
Hadi King Master rafiki yake amempost akinyoroshwa.
Uongo.
Si alitukana King last week niliona akitukana King Master.
King.
Ni juzi ama ni nini? Akimwambia nataka yangu.
Lakini si King Master anafaa kuprotect baby.
Hebu muone kwa John Cena.
Na walikosana, nilisikia si kuna video nilipata na Cindy akimwambia King Master ati ananuka mavi, anataka gari yake apake mavi, sijui nini nini.
Alitusi King eti anataka kupaka gari yake mavi.
Sisi kuwepo lakini nataka kuwepo. Utadu?
Comment section wa kusikulete.
Haya hapana, mimi comment section hawezi nipanda kichwa.
Cindy and Jennifer trending video. Ndio hii.
Umeona hiyo? Kuna mtu ame nini vizuri hando hiyo.
Mpaka muone. Sasa
Ona matako yake.
Jenny
Alafu kuna
Wacha.
amevaa mtu wa bike ile nitaupiga wewe.
na Jennifer amevaa nguo nzuri, alikuwa kama Mungu
Ona wigi kwa mkono, ona wigi kwa mkono.
ya kuku.
Hapo alishapigwa.
Unajua walianza kusuguana wakiingia hapo.
Huyo amemshika ni Janabi Nyakwar.
Ni nani ni anaitwaje nani?
Ah, sija nabi, acha nikuonyeshe.
Yule Javier, yule wa kuchora tattoo yule Javier. Oh, wanamuitanga Xavier.
Ah, okay, ndo amemshirika Cindy.
Mm.
Ni kubad. Nakwambia mpaka leo tumesahau na Samir leo.
Ngoja kwanza tujienjoy. Samira chana naye kando, tutamchukua next week.
Ndio nasema leo tumepumzishwa na kina Pepi. Kina Pepi leo ametupumzisha.
Asante. Family matters tutachukua kesho kutwa.
Tutaendelea next week.
Ah, Nyakwar ile ingine ya kubingirika, ile alichukua na
Acha nikuonyeshe hiyo ya kubingirika. Acha nikuonyeshe Nyox. Msikiliza amempost.
Ataamka raundi hii.
Ndio hii ya msikiliza ona.
Acha nione.
Kama atafunga mdomo raundi hii ataamka.
Ona mawigi chini. Ah,
Ona.
Kwani Jennifer ni nini?
Ona Nyox venye Jennifer alimgrab kama samba ona.
rudia tena, rudia tena.
Jennifer kwani ni John Cena Jennifer? Alikuwa anapigana race.
Oh.
Eh, Jennifer ni taekwondo. We. Ona vile anaamka. Ngoja kwanza ajabu alisa kujiamsha.
Amekuwa John Cena.
Jennifer amekimbia pale kumukudasini ni kama
Ni kama alikuwa anamuotea kisawasawa atoe masira zake.
Ni kama Nyox.
lakini mlima.
Jennifer kama alikuwa ameweka tu Cindy.
Bana we, umeona vile alikimbia mwa.
Na unaona venye alimkamata.
Sasa nipanua wewe. Ipanueni Nyakwar kwanza. Ah, ni wewe. Bahati mbaya maybe.
Nimekupanua.
Ah, pole.
Nimekupanua wewe. Eh.
Je, udaku yangu. Wewe, mimi nakwambia Nyakwar, hiyo ya tungulu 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 tungulu. Ini Remi kidogo kidogo warudi kwa mtu, imagine wamepanda mlima ya 1 hour. Alafu
Next time ataacha kelele next time.
siku cha kelele.
Nimefurahi.
Una imagine mmepanda kwa mlima 1 hour alafu mnarudishana kwa chini tena kwa bingiri.
Nimefurahi.
Unajua ushago vile ni kubaya.
Bwana nakwambia nimeona mimi nimeona Facebook nikashtuka nikasema huyu ni Cindy ama namfananisha. Nikasema acha ni nimeona kwanza Facebook.
Au umeona Facebook?
Sasa hii hata si kitambo ndo nikasema ah, wacha niingie TikTok najua nitapata umbe. Nikiscroll hivi nikapatana na Nyakwar. Sasa Nyakwar anaeleza kuna demu alikuwa anamueleza nikasikiza vizuri nikifuata video nikaona ati huyo nitampiga makofi mawili mimi kwa hizi nifanya kitu yoyote huwezi niambia kitu. Mara naona tu wa video few moments kimepingika kama kimtungi cha maji.
Ehe. Ukaipata kama imesambaa kila mahali.
Yaani nikapata Nyakwar ionyesha nini video vile kinaanguka kikini.
Nyox lakini ameundwa huyu hata wahi tusi watu tena.
We! Alafu mimi nikwambie Nyakwar huyu ananga adabu, utampata kesho asubuhi.
Hata wai.
Mimi nilipigwa lakini sina, nitakupiga wewe.
Ah, amesema na Kijaluo aje, amesoma na Kijaluo aje.
Eh.
Eh, huyu msichana ameninyorosa.
Amekubali matokeo kumbe.
Alikuwa anasema na Kijaka, rodhi to rodha, nyako no borodhandi.
Ehe.
Alikuwa anasema eti amechapwa.
Afadhali.
Ah, so amekubali, amefanya ile white flag ile aha.
Eh. Rem, ona tupandishe, umesema nipandishe watu wangapi?
Hataki revenge.
Watano?
Watano tu eh.
Eh,
Nyakwar hajasema anataka revenge. Maanake anataka revenge.
anataka.
Ah!
Mm.
Okay, ona Nyakwar, hiyo revenge isikuwe kwa mlima, ikuwe mali flat.
Anataka. Mali flat, si ndio?
Eh, ndio mguu du pangala pangala.
Urongo, haizi kubali. Nyakwar haizi kubali. Nyakwar haizi kubali, haizi kubali revenge, haezi.
Hawezi kubali.
Haezi.
Ama nilipie revenge Nyakwar, unaonaje nilipie revenge?
Shida nini? Mi naona Nyox tulipia reverse, aenda anyoroshi kweli kweli.
Na sasa hivi maybe ataenda kunini, ataenda ku, lakini atapigwa bado.
Naona watu wanamwambia nenda gym, nenda gym. Kwa manini huko? Amwambia ende gym.
Mnaonaje nilipie revenge?
Lakini unaona Cindy, unaona Cindy atakuwa anaheshimu Jennifer sana.
Eh, no, she should.
Ah, lipa revenge kama nani utalipa revenge akakianza kierere tena.
Ah, okay, sawa. Good deal.
Akianza kierere.
But atakuwa anaheshimu nani sana.
Eh, Jennifer hata mchezea tena Jennifer.
Yeah.
Haiwezi.
Alafu imagine nimepata na video nyingine Nyakwar maskini ana Benta amemtetea alafu akaanza kumchamba ana Benta.
Nani tena?
Amechamba tena ana tena karudi kwa Jennifer tena kamchamba back.
Eh.
Na Benta nimeona akimsaidia akimsukuma asinini.
Anamwambia
Amechanja chamba tena ana, lakini Cindy amenyoroswa.
Ah, hiyo ya vita na amepigwa. Asijaribu kusema ati yeye ni bingwa pale.
Ah, bingwa gani? Bingwa gani? Hakuna cha bingwa.
Bingwa huko.
Hata kama anasema ati ameteleza, lakini ameteleza si amefuatwa chini kule akaenda akapoa mangumi kisawasawa.
Umeona vile amefuata ni kama taekwondo. Wow! Jennifer amefly.
Ay, ay, ay.
Mimi nikienda Kenya nataka Jennifer kunyuma yangu.
Ukienda Kenya uite Jennifer Nyox.
Ah, last time alilewa pia wewe ulilewa, wewe kumana zako ulilewa ukanyinia ukataka kuja juu umelewa.
Nyakwari, hata mimi nikikuja Kenya Nyakwari, Nikikuja Kenya nitawaalika kwangu.
Alafu ulipe Jennifer mbele, alafu sisi nyuma.
Tutakwenda tujienjoy tena, tutaweka ile ni ile ni
Ati who is the cameraman? Eh, ile hatujui, hiyo ndio hatujui. By the way, Nyakwar.
Nyakwari mtabidi mkuje Malindi kwangu.
Ona, si nani ni besti wako. Nani amechukua hii video?
Nani?
Mwenye amechukua hii video ya kubingiri bingiri.
Nasikia ni Cindy mwenyewe, Cindy mwenyewe hapana.
Huyo video
Nikolo.
Ah, ah,
Cindy aliweka simu.
I knew it. Na nimeambia watu ni kolo, watu kuniambia mimi ni hater.
Cindy aliweka simu kwa TikTok.
No, Nyox, Cindy alikuwa live, alivyoona Jennifer na nini akategesha simu aonyeshe kuwa vile atatandika Jennifer. Umenielewa?
Ah, lakini mwenye kutega, unajua hii vita imeanza pale wakipigana, alafu katoa kofia, alafu bingiri bingiri. Hii
Ye mwenyewe alikuwa ameseti simu inajirekodi, alikuwa live. Alikuwa live akasema ataka kuonyesha vile atapiga Jennifer.
Hawezi jirekodi hivyo na inaenda na video.
Ameset Jennifer amesema, nimeona Jennifer akisema ameseti, Cindy aliseti pia simu ataki kuonyesha na vile atapiga Jennifer.
Lakini mwenye hii video pia asifiwe.
Asifiwe sana tena. Sijui ni nani. Asifiwe sana.
Nikolo, si kichwa kubwa alikuwa kichwa kombo. Kichwa kombo alikuwa anasema, ah, watu wameweka beef.
Lakini wacha nikwambie Nyox, angepiga Jennifer hata singeingia live leo.
Ungeenda kumtandika pia yewe.
Tungekanyagwa kwa hii app na kila mtu.
Nakwambia angekuwa mpaka
Oh, by the way, we leo amungepumua.
Cindy mpaka sasa ingekuwa hajalala anaongea.
Ah, mungepumua.
Msingepumua na nyinyi mngekoma, mngejua mjui.
Lakini umeangalia hali ya Jennifer pia, ile maybe ako na maumivu pia, pia amegongwa kidogo kwa ninio, anatoa damu kwa lip.
Ah ah.
No, mkono ilivunjika kapaka hapa.
Kucha ilivunjika.
Ah, oh, ni kucha. Conjestina darling.
Ni kucha.
We, Nyakwari unaweza pigana hivyo?
Mimi naogopa juu mkorogo itamwagika.
Nyakwari wewe ukitaka vita achana na mkorogo for one month ama 2 weeks.
Kweli, inakwambia Nyakwari heri wewe naogopa mkorogo inamwagika. Mimi naogopa matiti inamwagika. Unajua matiti yangu ikipiga hivi we.
Bye. Mimi naogopa mkorogo itamwagika bwana.
Ah, Nyakwari usinichekeshe.
Huwezi bingirika vile amepiga Soma.
Siwezi. Nikibingirika hivyo Nyox, nitakufa tu red kila mahali kwa mwili.
Lakini that woman has bingirika twice. Twang twang twang.
Na ako na operation, mimi naona hata si hayuko sawa.
Ona, asipokuja Nyakwar, asipokuja live in the next maybe 3 days, tutajua ako hali matiutiu, mahali maututi.
Hakuleta sifa.
Huyu hata anaweza enda kuadmitiwa sahii watu wachange.
Oh yes. Alafu asu Jennifer.
Ameshapata nini sasa mali ya mboka?
Oh ya mboka inaiva.
Nyox, wacha nijiweke bikisi uone venye alinyoroshwa kichwa.
Si ameambiwa ati ametoa pi kofia ya askofu.
Nyakwari.
Ya wigi.
Ile wigi ilikuwa ni ya
Nyox, wacha nikuonyeshe venye on.
Nyakwara.
Ndio huyo, ona manyama kwa mgongo.
We.
Ona, ona, ona Jennifer, ona, ona tu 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 tungulu.
Pungulu.
Nyorosa kichwa.
Piga.
Nyorosa huyo 25 years.
Piga. Na amelala kama mende.
Nyorosa huyo mapaja nyeusi. Nyorosa huyo matako Probox. Nyorosa hadi anaona venye kuamuka ilimshinda. Ndio huyo.
Ngoja kwanza. Yaani kumbe iliendelea.
Eh. Si ndio hiyo Eh,
Wametuangana? Siko ubaya. Oi, poleni. Oops.
Lakini Nyox ni mchochezi.
Ah,
Nyox ndio hiyo wakituangana.
Si ni kweli, si ni kweli.
Ona Jennifer akajua we kuma nyoko zako.
Kuja.
Gonga hii ngoto kuja hapa hiki chako ngoto.
Kuja hapa. 25 years old.
Piga.
Box.
Akapiga mpaka kichwa.
Ona.
Huyu naye ni nani huyu? Huyu ndampiga. Huyu nani naye amesimama?
Huyu ni mwanaume mwingine lakini anaaibisha wenye wako 25 years, anawaibisha sana.
Mwanamume hajavaa boxer ni nani matako iko nje.
Ndio asiuane.
Ati kuna blog amesema anataka kulala, kuna blog anamwandikia Cindy lala utaamini tu kesho.
Mwambie yeye nikwambie, usipolala ndio utaamini. Ukilala ndio utaamini.
Alafu comment yake yote inamwandikia tu ulipigwa. Ati matako Probox. Watu wake wanamtusi tena.
Lakini
Nimeona kwa hiyo video anasema ati sikuwa nimekula mara niko na CS.
Hapana.
Wewe uko na CS kwa nini uko na mdomo mrefu? Si ujiheshimu tu, jihurumie hata basi. Kama kweli unajua una
Eh, amenyoroshwa huyu. Eh, huyu
Lakini unajua nani Nyakwar, unajua hiyo for real ni kupigwa. Yaani ukiangushwa chini hiyo ni bow down, umepigwa.
Si ndio?
Ukikulishwa sakafu umepigwa.
Nyonyo ni zako ko. Eh, Cindy ako na stress.
Ah, lakini Cindy amenyoroshwa. Unajua kila mahali inasema Jennifer amemtandika.
Na Cindy hajafura uso, hajafura mali, manake vile amenini lazima ameumia uso kwanza.
Kesho utaona matokeo.
Eh, hata na kifura hata ingia live.
Ndio nakwambiaje, asipoingia live maybe siku tatu siku mbili tutajua kaa kaliumizwa.
Ako kamuumizwa ile kuanguka kimepingirika kile we. Ile si mchezo.
Kwanza hips kwanza
Tumepandisha wakina nani wenye tunapea?
Oh, baby, ilikuwa unga wewe nikaingilia story ya umbea.
Kuna watu wanapewa unga watu watano hapa 200 200. Sijui ni huyu. Hi Shawin.
Hi.
Soma namba.
07 07 24 47 14. 0707 24 47 14.
Utafollow nani? Utafollow host mwenye amekupea hiyo 200.
Sawa. Asante.
Imefika?
Bado.
Ngoja ifike. Imefika?
Yeah, asante.
Sawa, nimebaki na waine. Amesema nipe watu watano. Na follow pia. Next patient number 207.
Next patient is
0748 97 97 55. 0748 97 97 55.
Ati 97 97 45.
55 55 55.
Hiyo imeenda wrong number. Wacha tuone. Mtu amepata 200. Tusome namba mara tatu. Mbona ulisoma mara mbili? Si ndio hii imeenda kwa John Tanui. Sema namba yako.
0748 97 97 55. 0748 97 97 55.
Anapea watu watano comment section ndio nawapea.
Imefika?
Bado hajafika.
Na hiyo imenipea message.
Kwangu bado, Nyakwar.
Ikifika uniambie.
Sawa. Imefika, asante. Barikiwe.
Sawa. Isina, soma namba.
0796.
Soma namba.
0796 84 67 25. 0796 84 67 25.
Ikifika useme juu ya network.
Sawa.
Watu wawili wengine. Watu wawili wengine. Guys, ilikuwa 200 kwa watu watano. Imefika?
Bado.
Bado hajafika. Uko sure?
Bado haijaingia.
Wacha niende mahali kuna network nikutumie. Inaandika not sent. Sasa unisomee namba yako, niko kwa jikoni.
Sawa.
Haya, soma mara mbili, wacha niende kwa
07 96 84 67 25. 07 96 84 60. Imefika. Asante. Thank you.
Sawa, drop mwingine.
Sasa Nyakwar.
Haya, soma na
07 45 37 61 12.
Imekuja?
Bado, though my internet is low, ikifika tu nitakwambia.
Internet iko low. Mtu wa mwisho ni nani? Shaki. Nani wa mwisho? Nabaki na mtu mmoja. Huyu mtu wa mwisho ni mgani? Hebu soma namba.
0712 96 96 34.
Hivyo ndio umesoma na hivyo ndio ukanyamaza. Huwezi soma mara mbili.
0712 96 96 34. 0712 96 96 34.
Sent. Umepata? I hope mmefollow mwenye amewatumia pesa anaitwa Remi.
Remy, thank you for supporting them. Remy,
Imefika.
Huyu ananiambia imefika.
Niambie Nyakwar.
God akubless. Kwani Remy uko wapi? US.
Italy.
Oh. Asante kwa bless mama. May God bless you so much.
Amin sote.
Naonanga always nikipata mtu ako na shida unakujanga hapo una support. Haki God akubless kwa kusupport wagonjwa
Amin sote mama.
wenye wako na hospital bill. You are always here supporting them.
Haina neno mama. Kwenye maisha kwa dunia huwezi jua kule uta nini.
Imefika, asanti.
Sawa. Wenyox, wacha ni relax, kesho naenda mahali. Nawapenda sana.
Hebu relax na kesho usibingiri bingiri kama Jennifer ama Cindy.
Haki, wacha nifanye nilale kidogo juu niko na kazi saa 1.
Lala mama.
Good night, good night.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.